Mwanakondoo ameshinda. Uhuru wa Yesu. Wangapi wako huru kwa Yesu? Nani anaweza akaprove kwamba yuko huru? Nani yuko huru kwa Yesu? Nani yuko alinyosha? Nani alinyosha? Atuonyeshe yuko, atuambie ni kwa namna gani anajiona yuko huru kwa Yesu. Okay.
Kwa sababu tunamwabudu Mungu.
Msikilizeni, msikilizeni.
Kwa sababu tunamwabudu Mungu.
Anasema kwa sababu tunamwabudu Mungu. Ehe. Mwingine atupe sababu nyingine. Yeah.
Naweza nikashow proof kwa sababu Mungu alitufia msalabani kwa ajili ya uhuru wetu.
Wow. Huyu anasema yuko huru kwa sababu ya neema. Yesu alimfia msalabani. Ehe. Mike, okay.
Na uhuru wa Yesu kwa sababu Yesu ndo aliyetufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Ana uhuru kwa sababu Yesu alimfia msalabani kwa sababu ya dhambi zake. Kwa sababu ya dhambi za Ehe.
Na uhuru kwa Yesu kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu mzuri.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu mzuri Yesu. Nimeona mikono miwili, mwingine umepotelea wapi? Wow, mwimbaji.
Niko huru kwa Yesu kwa sababu ya damu yake takatifu.
Yeah, yuko huru kwa sababu ya damu yake Yesu. Halo, huko tunasikilizana eh? Tuko sawa? Tuko sawa? Mmekaa sana, mmechoka kukaa eh? Hamjachoka? Hamjachoka? Tusimame tuchangamke kidogo afu tutakaa. Kidogo kidogo. Huko nyuma mnaniona? Unaenda wapi? Anaenda moja moja. Haya. Wewe utakuwa unaniruhusia moja moja eh? Haya, kuna kitu kidogo tu tutacheza hapa yani kwa kufurahi au mnasemaje? Nani sikia hii niwaelekeze. Ameshapata huyu. Ameenda mmoja subiri atoke. Ah, okay. Fanya hivi. Nikisema moja unashika hapa. Mbili unashika hapa. Tatu unashika hapa. Hey, hey. Hauoni kwa sababu hauniangalii. Ukiniangalia utaona. Wow. Umesikia? Alafu nikisema nne unashika hapa. Sasa mimi nitasema randomly, yani nitakuwa nachanganya. Hey. Naomba unisikilize. Aya, ninaanza. Wewe ambaye hujaona uangalie wenzio wanafanyaje. 1, 2, 3, 4. Ah, okay. Sasa wewe unakuwa makini. Mimi nitakuwa nasema wewe unashika. Alafu na mimi nitakuwa nawachanganya. 1. Tuwe haraka. Kila mmoja anakuwa jaji wa mwenzie. No, kila mmoja ni jaji. Ah, okay, niangalie. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3. Ambaye anajua hajasema hajafanya sahihi kwa uaminifu akae. Akae. Haya. Kwa uaminifu akae. Okay, go. Haya, tunaenda. 2. Haya, Anza kushika kichwa akae. Okay, hey. Aya, okay. Tunaenda hivyo. Hey. Nisikilize. Usiponiangalia mimi utakosea. Aya, tunaenda. Tunaenda sasa. Nisikilize. 4. Kaa chini. Tunaenda. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 1. Haya. Okay, tukae. Ukikaa naomba utulie. Ukikaa naomba utulie. Hey, ukikaa naomba utulie. Nyie ni wakubwa kidogo, kwa hiyo utulivu ni moja ya sifa yenu. Umenielewa? Mtu mkubwa moja ya sifa yake ni utulivu na kusikiliza kile kitu kinafanya. Ehe. Au mnataka tuchague monta? Naomba tutulie sasa. Kwa jina mimi naitwa Frank Matias. Frank Matias. Frank Matias. Na natamani tujifunze kitu kimoja juu ya jambo linaitwa kujitambua na kujiamini. Self awareness. Nani anaweza katupa maana ya kujitambua ama kujiamini? Ni nani kati yetu anaweza katusaidia maana yake? Nyosha mkono tu, usiogope. Hey. Tutulie tumsikilize mwenzetu anasema kule mwisho. Hey, naomba tusikilize. Naomba utulie. Ehe. Anajijua mwenyewe jinsi alivyo. Kujitambua. Okay. How do you know about yourself? Mwingine?
Inamaanisha kama una jambo unaliogopa huwezi ukafanya, unatakiwa ujijue mwenyewe kwamba unaweza.
Kujiamini manake kuamini uwezo ulionao kwenye kufanya jambo. To trust on your ability. Kwa hiyo tunaposema kujitambua na kujiamini ni kwamba tunataka tujue how do you think about yourself? Wewe mwenyewe unajichukuliaje? Wewe mwenyewe unajionaje? Jamani, pipi zisiwatoe darasani, nyie ni wazee wakubwa, eh? Mmenielewa? Kipindi mwalimu anaendelea kutupa zawadi, wewe mwenyewe unajichukuliaje? Kwa mfano, ni lazima ujue kujitambulisha majina yako yote, unakaa wapi, unaishi na nani, kwenu ni wapi, namba ya mzazi wako lazima uwe nayo. Ikiwezekana hata kazi yake wewe unaifahamu, anafanya kazi wapi, unakaa mtaa gani, unakaa nyumba namba ngapi. Wangapi wanajua majina yao yote kwa usahihi? Wangapi wanajua majina ya wazazi wao kwa usahihi? Usije ukaniambia eti mama yangu anaitwa Mama Ana. No. Mwingine anakuambia mama yangu anaitwa Mama Ana. Hii sio Mama Ana, jina lake kwa usahihi. Wangapi wanajua namba za simu za wazazi wao? Wangapi wanajua email? Wow, so nice. Wangapi wanajua mitaa wanayoishi? Wangapi wanajua jina la kanisa lao? Wangapi wanajua jina la mchungaji? Wangapi wanajua jina la mwalimu wa darasani? Mwalimu wa shule, wa kanisani? Kwa hiyo huyo mmoja wapo ni sifa inayokuonyesha kwamba wewe unajitambua kwa kuyafahamu hayo yote.
Na mtoto mwingine anayejitambua ni lazima ajue yeye anapenda nini, anapenda kuwa nani, na anapenda kufanya nini. Hello? Hello? Kitu gani kipya kwenye hiyo pipi? Wangapi hawajawahi kuona pipi ndo anaiona leo? Nani hajawahi kuona pipi ndo anaiona leo? Amebisa, yani amekuwa surprised kweli. Nani? Wangapi wameshawahi kuona pipi? Kwa hiyo nina uhakika wote hamwezi kushangaa pipi. Aya, dakika moja ya kumenya pipi kama unamenya na unakula nakupa. Dakika moja. Wapi? Ha. Aha. Aha. Okay. Sijali. Aya. Naomba usikivu. Hello? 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 Nani ashaye kuongea na simu? Huwa tunasemaje kutafuta attention? Hello? Alafu mwingine anaitikiaje? Aha. Haya, naomba tusikilizane. Okay. Tulikuwa tunasema juu ya nini? Kujitambua, si ndio hivyo? Kwamba mtu anayejitambua ni lazima awe na taarifa sahihi zinazomhusu yeye. Nikatolea mfano majina ya wazazi wako pia, lakini jina la mtaa unaoishi, ikiwezekana nyumba namba ngapi. Wangapi nyumba zao zina namba? Wangapi nyumba zao zina namba? Yes, kama nyumba yenu ina namba basi hakikisha unafahamu ni nyumba namba ngapi. Hey, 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 hey. Hello? Sijakuruhusu uongee. Mtoto mwenye nidhamu, hello? Mtoto mwenye nidhamu na anayejitambua aongei bila ruhusa ya mwalimu. Tena mwenye umri kama wako haruhusiwi kuongea bila ruhusa ya nani? Akitaka kuongea anafanyaje? Ananyosha mkono. Umenielewa eh? Taratibu ukiwa unakula pipi usiongee, itakuniga hiyo. Itakukaba huko. Umesikia eh? Inakukaba. Mwangalie mwenzio kama ameongea, mwambie umeongea bila ruhusa ya mwalimu. Alafu konga naye ala 5, mwambie msikilize mwalimu. Unagonga hivi alafu unamwambia msikilize mwalimu. Halo? Haya, naomba sasa tuendelee. Naomba tuendelee sasa. Baadaye tutakuwa tuna maswali na majibu. Kwa hiyo usiponisikiza kwa makini utashindwa kuyajibu. Kwa hiyo kama nilivyosema, lakini pia lazima ujue sifa zako za kimwili na zisizo za kimwili.
Sifa zako za kimwili lazima uzifahamu. Una sifa ipi wewe? Unafahamu kwamba una sifa zipi ambazo sio za kimwili? Tukisema sifa ya kimwili maana ni vile unaonekana. Yaani kwa mfano mimi ukinitazama unasema mweusi, mwembamba. Yes. Yes. Nani amesema mfupi? Wow. Asante tayari. Ehe, mmenielewa eh? Kwa hiyo hizo ni sifa. Hello. Kwa hiyo mimi nikizifahamu sifa zangu kwamba mimi ni mfupi, mimi ni mwembamba, hata baadaye ukiniambia kione hicho kilivyo chembamba, hata sitajisikia vibaya, si sifa yangu. Hizo ni sifa zangu za mwili. Lakini nina sifa ambazo sio za mwili. Unanielewa? Sifa ambazo sio za mwili maanake ni zile sifa ambazo zinaweza zikaonekana kwa tabia. Umenielewa? Nyingine zikaonekana kwa vile vitu ninapenda. Kwa mfano, kuna mtu anapenda kula, hiyo ni sifa yake. Mwingine anapenda mpira, hiyo ni kuna mtu alisema anataka kuwa mcheza mpira yule pale. Unampenda mchezaji gani? Neymar. Wow. Neymar JR. Anampenda Neymar JR. Ehe. Kuna mwingine kwa mfano ana hasira. Wangapi wana hasira? Kwa ni lazima ujijue kwamba mimi nikitaka kukasirika huwa nakuaje? Mimi nikikasirika ninakuaje? Wangapi washawahi kukasirika mpaka wakamwambia mama, leo sili chakula chako umeniuzi. Yaani mtu chakula kimepikwa unasema sitaki kula. Nimesema mwanafunzi mzuri anafanyaje? Ananyosha nini? Mkono. Kwa nimesema wangapi ambao washawahi kuuzila kabisa kula akasema sili. Wengine hawanyoshi, wananyosha wapi? Amsemi ila amli. Wangapi akikasirika wanalia? Wangapi akikasirika wanacheka? Wangapi akikasirika hawazungumzi na wengine mpaka mwezi? Aya, basi hawazungumzi na ambaye hazungumzi na mwenzie akikasirika. Ni nani ambaye kuna rafiki yake wamechukizana ana muda hajaongea naye? Akikutana naye darasani amsalimii, afanye nini? Be honest, yeah. Sasa aya, asanteni eh. Hello, hello, hello. Hello, hello. Kwa hiyo mtoto anayejitambua ni lazima azijue hizo sifa zake kwamba mimi nikikasirika ninakuwaje na ninapokuwa nakasirika nifanyeje. Kwa hiyo hayo yote tutakuja kujifunza leo hapa. Umenielewa eh? Lakini pia mtoto anayejitambua ni lazima aelewe yeye anataka kuwa nani na anataka kufanya nini baadaye. Niliona watu wengi mnataka kuwa madaktari. Madaktari wako wapi? Mainjinia? Unataka kuwa nani? Wa ubongo. Wow, nice. Wanaotaka kuwa wakimbia riadha. Nani anataka kuwa jambazi? Eh? Hakuna eh? Wow, wow. Anataka kuwa producer wa filamu au wa music au wa nini? Nani anataka kuwa mwanasiasa ama kiongozi wa serikali? Ha, hatuna viongozi hapa. Okay. Aya, asanteni. Okay. Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyote tutavitazama hapo mbele. Mmenielewa eh? Mmenielewa? Ya, tutaanza na kitu kimoja cha Kujitambua wewe mwenyewe. Lakini tutaangalia katika kitu kimoja kinachosema how do you think about yourself? Yaani wewe mwenyewe unajichukuliaje? Unajionaje wewe? Halo. Halo. Aha. Ehe, tumesemaje? Nikikuona unaongea na kuuliza swali gumu. Kwa hiyo tutaangalia ni mambo gani ambayo wewe mwenyewe inabidi uyafahamu kutoka kwako. Kwa mfano mtu akikuuliza swali, wewe ni nani? Nani anaweza kalijibu? Brother, never give up. Wow. I will never give up.
Naitwa Daniel James. Daniel Stephen James.
Daniel James. Daniel Stephen James.
Natokea Dar es Salaam, mtaa wa Shalom.
Halo. Kwa hiyo unapokaribishwa ujitambulishe. Ehe. Tumsikilize huyu anajitambulisha, anasema anatoka wapi, anaitwa nani, anataka kuwa nani na anapenda nini. Na atasema na sifa zake.
Kwa jina naitwa Presley Bariki Urasa. Ninasoma darasa la 5 katika shule inayoitwa St. Florence inayopatikana Mikocheni, wilaya ya Kinondoni. Mimi ni mtu ambaye kila saa ni mwenye furaha. Yaani kwa mara chache sana unaweza kunikuta nikiwa nimekasirika. Mimi natamani kuwa daktari wa figo.
Nimependa confidence yako. Ehe, mwingine alinyosha huku mkono. Hello, naomba tusikie.
Kwa jina naitwa Aulila. Sifa yangu napenda kuchora sana, napenda kuwa na marafiki. Nikiwa nataka kuwa astronomer, mtu ambaye anasoma vitu vya dunia nje au kwenda nje ya dunia. Asante.
Wow. Tumpigie makofi gani? Tuwapigie makofi gani hawa watu wawili? Makofi ya radi. Ah, okay, ya treni. Ah, twende. Ha. Tuko sawa? Tuko pamoja? Haya, mimi nawafundisha makofi mapya. Tunapiga makofi 54,321. Ah, mimi ndo naelekeza. Tulia. 54,000 inaanza na 5. Yes. Huyu atatuelekeza. Tunaanza makofi, tunaanza 5 4 3 2 1. Tumeelewana eh? Okay, 5. Haya, mmemsikia aliendelea? Ah, twende pamoja, okay? Ah, no. Ah, tunaanza. Moja, mimi nahesabu afu unafanya. Moja, stand by. Action, go. Nataka twende pamoja. Haya. 1, 2, 3, twende. Ah. Aha. Kwa mmenielewa? Hayo makofi mmeelewa? Mmeelewa? Ehe. Haya, kwa hiyo kitu kimoja ni lazima ujijue wewe ni nani, unapenda nini. Nimependa wanavyojitambulisha. Anasema mimi napenda kufly. Yeah, anapenda kufly. Muda wote ni mtu wa fly. And you can see muda wote anatabasamu. Mmenielewa eh? Kwa hiyo kitu kingine baada ya kujijua wewe ni nani, Unapenda nini, lazima ufahamu kuhusu uwezo wako. Wewe una uwezo gani? Lakini lazima kwanza kabla tuenda kwenye uwezo lazima ufahamu sifa zako. Kwamba wewe ni binti una sifa zipi, na wewe ni kijana wa kiume una sifa zipi. Wewe ni mtoto wa kiume una sifa zipi, wewe ni mtoto wa kike una sifa zipi. Sitegemei nyinyi wa umri wenu kuna mtu bado anafungiwa kamba za viatu. Kuna mtu bado anafungiwa kamba za viatu? Hey, usimtaje. Umeelewa eh? Halo, halo. Wala sitarajii ukiwa nyumbani unakaa mbinti unakaa kifua wazi. Hayupo na hatakiwi kuwepo. Binti anayejitambua, mtoto wa kike anayejitambua hafanyi hivyo. Wala sitarajii wewe ni mtoto wa kike, kuna kijana wa kiume anakushika kifuani unakubali. Usikubali. Hey, mmenielewa eh? Wala anakushika kiuno. Usikubali. Najua mwalimu wa kwanza amewaelezea vizuri juu ya hapo, si ndio hivyo? Si ndio hivyo eh? Ameelezea vizuri eh? Yeah. Amewaelezea vema. Wala sitarajii eti wewe unaenda hey! Unakojoa pale, haiwezekani. Umeshakuwa. Unaenda wapi? Chooni. Kwa hiyo hivyo ni vitu inabidi uvijue, sifa zako uzijue ni zipi. Umeelewa eh? Umenielewa eh? Au kuna mtu anaoshwa au? Na anaogeshwa? Na anaogeshwa? Ah, don't mention. Nimesema ukitaka kusema unafanyaje? Okay. Pia lazima ujue kama wewe ni binti sasa hivi ukifanya ujinga ama ukizini unapata nini? Eh? Laana. Ehe, kingine? Kwamba mwili wako ulipofikia wakati huu muda wowote unaweza ukapata uwezo wa kuzalisha mayai. Kwa hiyo kuna uwezekano ukapata nini? Mimba. Mmenielewa watoto wazuri eh? Mnanielewa? Halo, wangapi wanaangalia taarifa habari? Wangapi wako darasa la tano? Wangapi wako darasa la tano? Wangapi wamefika darasa la tano? Wangapi wamefika? Si mnaangalia taarifa habari eh? Si mna Halo? Halo? Wangapi wanaangalia taarifa habari? Mnaona watoto wanavyofanyiwa, wengine wanapigwa vibaya na watu wao wa karibu, wengine wanachapwa. Kwa hiyo ni lazima ujielewe kwamba wewe ni mtu mzima, ukikutana na vitu kama hivyo ni lazima ukaseme wapi? Nyumbani, kwa mchungaji ama shuleni. Najua mwalimu aliwaeleza vizuri. Mmenielewa eh? Haya basi, kuna kitu kinaitwa kuamini uwezo wako, trust on your own ability. Wangapi wanaojua uwezo wao binafsi? Halo, wangapi wanaojua uwezo wao binafsi? Tukisema uwezo ni nini? Yeah, ability. Wow. Wangapi wanafahamu? Mcheza mpira. Uwezo wako ni nini? Hey, naomba tusikilize. Ukitaka kwenda nje unaenda kuomba ruhusa kwa madam. Lakini ukiona mwenzio ameenda usitoke. Karibu. Mcheza mpira Mr. Neymar. Uwezo wako wewe yani uwezo ni ile hali ya kuwa na Kulifanya jambo kwa utofauti na watu wengine. Mwingine ana uwezo wa kusoma Biblia kwa haraka kuliko mtu mwingine. Uwezo wa kucheza mpira vizuri, huo ndio uwezo wako. Ni lazima utrust kwenye huo uwezo wako ulionao. Ehe, mwingine unaweza kucheza basketball vizuri. Wow, hongera. Wow, ana uwezo wa kuwa daktari.
Nina uwezo kuwaongoza watu vizuri.
Ana uwezo wa kuongoza watu vizuri. Huyu ni monta wenu eh? Shuleni ni kiongozi? Kiongozi nafasi monitor.
Monitor.
Ya, ana uwezo wa kuongoza watu. Kiongozi, watu wako wasinipigie kelele. Ehe. Uwezo wa kucheza mpira vizuri. Naomba unisikilize vizuri eh. Usiinuke. Halo? Halo? Kwa hiyo ule uwezo ulionao unakuwezesha kufanya mambo kwa uzuri. Nimekwambia ukitaka kuongea unafanyaje? Uwezo wa kufanya mambo vizuri. Kwa hiyo kama mtoto unatamani kuzifikia ndoto zako za kuwa daktari, ndoto zako za kuwa mwalimu, ndoto zako za kuwa engineer, ndoto zako za kuwa mchezaji mzuri, ni lazima ufahamu uwezo ulionao, kile kitu ambacho Mungu amekupa kufanya, kwamba ukifanye kwa usahihi na kwa uzuri. Katika uwezo tunaangalia mambo mawili makubwa. Mmenielewa eh? Halo. Mama amefanyaje? Mama amefanyaje? Halo, naomba tusikilizane. Naomba unisikilize. Unisikilize kwa makini hapa itakusaidia eh. Mmenielewa watoto wazuri? Wow. Unasemaje? Tukusikie. Aha. Wow, ehe. Unazungumza nini? Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, usikubali mwenzio akusemeshe. Halo. Kwa hiyo uwezo wako binafsi unaendelezwa. Kila mmoja ana uwezo wa kuendeleza uwezo wake. Kwa mfano, tumchukulie huyu mcheza mpira. Ili uje uwe mchezaji mzuri, ufikie mafanikio kama ya Cristiano Ronaldo. Ha. Aha, aha, aha. Kitu cha kwanza, umesikia? Kitu cha kwanza, wale wote wanaobisha kuhusu uwezo wako inabidi uwapuuze. Umenielewa? Alafu ufocus kwenye kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo kama unataka kuwa mcheza mpira mzuri, lazima uwe unafanya mazoezi, utengeneze pumzi. Si ndio hivyo? Uwe na uhakika wa kupiga mpira kwa mbali. Uwe na uhakika wa kutoa pasi, uwe unajua kutuliza mpira. Kwa hiyo ni lazima ufanye mazoezi. Wangapi wanataka kuwa waimbaji? Vocalist. Wao wanaimba praise, wanaimba kwaya. Kwa ili ujue kuimba lazima wangapi wanajua kuimba? You. Unajua kuimba? Kwa lazima ujue kuimba, lazima una pumzi. Mwimbaji lazima una pumzi. Kwa sababu kuna wakati utasema hello. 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 Ah. Aha. Nimegundua. Aya, wangapi wanataka kuwa madaktari? Naomba msimame. Madaktari tu. Ehe. Hey, hey, hey. Naomba tutulie. Naomba tutulie. Madaktari naomba you, wewe, wewe, wewe. Njoeni hapa. Mwingine. Njoo, njoo binti. Naomba utulie. Wewe nimekuita? Kama sijakuita usije. Njoo, njoo, njoo. Wewe. Aya, wengine naomba mkae madaktari. Njoo, njoo. Mr. Smile.
Hey, njoo. Alo, alo, naomba tusikilizane. Sasa nyie hao madaktari watatuonesha kitu fulani. Okay, sawa. Haya, hao madaktari kuna kitu wanataka watuoneshe. Mmeelewa? Naomba mshikane mikono afu mtengeneze the same cycle, duara moja. Mshikane mikono wote. Wewe kaa kwenye duara. Hey. Aya, naombeni mnisikilize. Alo, alo. Daktari anadili na watu, si ndio hivyo? Sasa kuna wakati daktari akiwa kwenye chumba cha upasuaji inabidi aangalie watu. Sasa hapa naomba nyie madaktari mgeuke bila kuachiana mikono. Kila mmoja ageuke aangalie nyuma. Mimi ndo jaji. Nyie watazamaji, mmeelewa? Aya, turudi vizuri afu tugeuke bila kumwachia mwenzio mkono. Naomba mtazame. Daktari wakati huo inabidi afanye operation, alafu inabidi afanyaje? Aangalie umeme, aangalie nini. Kwa hiyo daktari inabidi awe na uwezo wa kufocus. Okay. Okay. Imeisha hiyo? Imekaa sawa? Aya. Naomba wote mwatazame hao. Tulia sasa. Aya, tugeuke. 1, 2, 3, tugeuke. Usimwachie mwenzi. Hapana, wamegeuka vizuri? Hapana. No. Inabidi mikono ishikane kama vile mlikuwa mmeshikana. Rudini. Aya, naanza kuwaelekeza. Wewe nyosha mkono juu. Aya, wewe pita hapo. Wewe pita hapo katikati yao. Usimwachie mwenzio, nawe fuata, nawe fuata. Nawe fuata. Usimwachie mwenzio. Usimwachie mwenzio. Wow, kaeni vizuri sana. Msiachie. Mmeona inavyopendeza? Aya, wapigeni makofi afu mkakae. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Alo, alo. Hey. Kuna vitu viwili nataka nimalizie. Naomba mnisikilize kwa makini alafu tutaenda chumba cha pili kwa ajili ya kujibu maswali ambayo mmeuliza. Mmenielewa? Mwalimu ameshakuja na atawajibu na maswali yenu pia. Mmenielewa eh? Mmemisi eh? Naombeni mnisikilize. Halo, naomba mnisikilize. Kwa hiyo kwenye kuendeleza uwezo wako kuna mambo mawili inabidi uyaangalie. Kitu cha kwanza inabidi uamini uwezo wako, lakini pia kuna vitu inabidi uvijue. Kitu cha kwanza tunaita growth mindset. Umeelewa? Maana yake ni uwezo wako kuuendeleza wewe binafsi. Kwa mfano, unatamani ujue somo la hesabu, ni lazima ufanye bidii kwenye kusoma hesabu. Unataka kuwa engineer, engineer hawezi kujitenga na masomo ya sayansi. Unataka kuwa daktari, lazima ujue biology, ujue physics, chemistry, masomo yote ya science in general. Na ukitaka kuwa mchezaji wa mpira lazima uwe na bidii kwenye masomo. Aya, wewe unataka kuwa engineer, lazima uwe na bidii kwenye somo la geography, hisabati na masomo mengine. Unataka kuwa kiongozi, the same to you. Lazima uwe na bidii kwenye masomo yako yote. Lazima uwe vizuri kwenye kuzungumza, kwenye lugha. Hello? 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 Are we together? Eh? Kwa hiyo lazima uwe na bidii ya kujiendeleza kwenye kila kitu. Kitu kingine lazima ukatae mambo mazuri ya sasa ama mambo mazuri ya muda mfupi kwa sababu ya mambo mazuri ya baadaye. Kwa mfano, wangapi wanapenda kulala? Nyosha mkono tu usiseme. Hey. Kitu kingine lazima ujue kufuata maelekezo. Nimesema hivi, wangapi wanapenda kulala? Usiseme, nyosha tu mkono.
Wala usimtaje mwenzio. Kwa hiyo kuna wakati itakubidi ukatae kulala ili usome. Kwa hiyo kuna mambo mazuri ya sasa hivi inabidi uyaache ili ufanyaje? Upate furaha baadaye. Unanielewa? Wangapi wanapenda movies? Seasons? Series? Kuna wengine mmeziacha mmekuja kanisani, si ndio hivyo? Kwa hiyo kuna wakati inabidi uyaache mambo mazuri ya sasa hivi kwa ajili ya mambo mazuri ya nini? Ya baadaye. Kuna wakati inabidi ujizuie kufanya baadhi ya mambo. Kwa mfano, unaona mama kaacha hela mezani, hawezi kuchukua bila ruhusa ya nani? Kwa hiyo lazima ujue kujizuia wewe mwenyewe kwenye baadhi ya mambo. Unanielewa eh? Mmenielewa eh? Kuna wakati, hello. Hey mister. Ehe. Wangapi wanakumbuka tumesema mambo gani muhimu ya kuzingatia ili kufikia malengo yako kwenye uwezo wako? Mambo gani muhimu? Kujitambua, kuufahamu uwezo wako, kujiamini. Smile again. Ehe. Yes, kuacha mambo ya mazuri kwa sasa kwa ajili ya mambo mazuri ya baadaye. Kwa mfano, unataka kuwa daktari, lazima usome kwa bidii kuanzia huko shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Umenielewa eh? Lakini ni jambo moja mmelisahau, lazima uzifahamu sifa zako na ufahamu uwezo wako, ufahamu hisia zako. Lazima ujue kwamba nikikasirika ninakuwaje, jambo gani ambalo linanikasirisha. Mnanielewa? Kwa mfano ukikasirika wewe unafanyaje? Nani ambaye akikasirika huwa anafanyaje ili asiwaumize wenzie? Unaingia chumbani. Hebu kila mtu afanye hivi. Vuta pumzi deep. Afu fanya hivi. Afu wakati mwingine unapokasirika, hebu vuta pumzi ndani afu iachie. Hello? Can you act labda umekasirika? Nani anaweza akafanya amekasirika? Nani anataka kuwa mwigizaji? Mwigizaji, actors. No. How you look like? Eh? Unaweza ukaigiza umekasirika. Aya, kila mmoja afanye kama kanuni. Afu vuta pumzi ndani. Afu ishushe. Kwa hiyo wakati mwingine unapokasirika vuta pumzi afu ishushe, au unapokuwa na hofu. Kwa mfano umekaribishwa present darasani, mwalimu anakuambia njoo present. Ukajisikia hofu, fanya afu shusha pumzi. Itakupa na hali ya kujiamini. Unanielewa mtoto mzuri? Wakati mwingine unapoona umekasirishwa, kacheze mchezo mzuri unaopenda. Halo? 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 Mmenielewa eh? Mnanielewa? Kama unanielewa fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Ambaye afanya hajanielewa. Kwa hiyo lazima ufahamu kudhibiti hisia zako. Kwa hiyo nikiwa naomba tukae kwa kutulia sasa, nimkaribishe mwalimu. Naomba mtulie. Alafu tujikumbushe jambo moja kwa mwalimu. Tupige makofi ya train. Hivyo hivyo umekaa. Aya, twende. Aha. Makofi yetu yale 54,321. Twende. Okay, tunaanza 5 4 3 2 1.